Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa wa Bwana, hayo ni maneno mazito ya Mungu Baba mwenyewe yakimtambulisha pia Yesu kwetu, lakini pia yakitoa ujumbe kwetu. Tunayasikia tena maneno hayo ya Baba wakati wa Kwaresma, lakini kwa namna ya pekee Dominika hii ya pili ya Kwaresma mwaka C wa Kanisa. Tunaletewa habari kokote tunakoishi, wengine na majirani wale tunaoishi nao kule makazi yetu, sikia kwamba kuna mtoto ameleta ujumbe fulani, pengine utaupokea. Pia kuna kijana ameleta ujumbe, utaupokea. Nasikia labda kuna jamaa mmoja mtaani, sio maarufu sana au ni maarufu kidogo, ameleta ujumbe, utaupokea. Lakini kama ukuwepo ukasikia mama yako au baba yako au babu au bibi ameleta ujumbe, utauliza hasa kama ulikuwa hujamuona siku nyingi, amesemaje? Hebu njoo hapa. Utamwita yule anayekupa huo ujumbe, hebu njoo ukae hapa unieleze vizuri. Na pengine utamuomba arudie tena huo ujumbe vizuri. Alafu baada ya kupata ujumbe huo utauzingatia au utaufanyia kazi, au kama ni ombi lake basi utatekeleza, kwa sababu huyo aliyeleta huo ujumbe ni baba, mama, bibi au babu. Hao ni watu wazito. Na pia katika makazi yetu ukasikia labda kiongozi mkubwa katika nchi amefika kwako, ameleta ujumbe kule nyumbani. Ujumbe mzuri. Yule anayekupa utamweka kwenye mazingira mazuri akuelezee ujumbe huo. Siku ya leo tunapewa ujumbe mzito na Baba mwenyewe, nafsi ya kwanza ya Utatu Mtakatifu, kwamba tumsikilize mwanae ambaye ni mpendwa wake. Na tunapaswa kujiuliza tusikilize nini? Tunapoambiwa kusikiliza, kwa mfano kama uko darasani, wale ambao ni wanafunzi tunaelewa mazingira hayo, mwalimu anafundisha alafu wote mpo pale, anakuambia wewe fulani sikiliza. Ulikuwa unasikiliza lakini pengine hauko makini. Au mwalimu anafundisha anaendelea, anasema hapa naomba msikilize, hapa sehemu hii msikilize, au anawaambia sikilizeni. Maana yake anatilia mkazo, anawapa uzito wa kile ambacho anataka kuwaambia. Ndicho ambacho Baba mwenyewe leo anataka kutuambia. Ndiye makini, uzito katika kumsikiliza mwanae mpendwa wake. Kadiri ya somo la kwanza kitabu cha Mwanzo sura ya 15 aya ya 5 hadi ya 12, ya 17 aya ya 17 hadi ya 18, ingawa yule aliyesoma alisema kwa makosa sura ya 17 hadi ya 18, tungekuwa bado tunasoma hapa tungemaliza. Ila ni sura ya 15 aya ya 5 hadi ya 12 na aya ya 17 hadi ya 18. Tumesikia Abraham, sio Abraham, Abraham bado hajapewa jina la Abraham.
Mungu alipomwita, tukisoma sura ya 12, alipomwita katika nchi aliyokuwa sasa amekwisha kufanya safari, yuko katika maeneo ambayo Mungu alimwambia aende, na ameenda na ndugu zake na wanafamilia wake wachache. Sasa amekwisha ona nchi, lakini yeye ana mambo mengi ambayo yako katika maisha yake. Kwanza, yeye ni mzee wa umri mkubwa, alafu ameacha alikokuwa amezoea, amefanya safari ndefu ya muda mrefu, amefika katika hiyo nchi na Mungu alimwambia. Sasa akiwa katika hiyo nchi, Mungu anamtokea tena, anamwambia, angalia huko angani, unaona nyota zilivyo nyingi? Anambia ndivyo utakapokuwa uzao wako, na anamwonyesha mipaka ya nchi yake itakavyokuwa, au eneo ambalo Mungu amempa. Anamwambia kutoka mto huu mpaka huku, sehemu kubwa nzuri yenye rutuba. Lakini Ibrahimu, ingawa wanaongea na Mungu kama sisi tunavyoongea, tunaongea na baba na mama, au tunaongea kirafiki na familia yetu na tuliowazoea, ila bado hajaridhika moyoni. Anamwambia Mungu amhakikishie kwamba hiyo nchi itakuwa yake na huo uzao utakuwa hivyo. Lakini tulichoambiwa cha msingi, baada ya Mungu kumwambia hayo, yeye aliamini na Mungu akamhesabia kuwa haki, ingawa bado hajaona huo uzao na hana uhakika kwamba bado moyoni hajatulia kwamba hiyo nchi itakuwa yake, lakini aliamini na Mungu akamhesabia kuwa haki. Baadaye anamuuliza Mungu, sasa itakuwaje? Nitajua vipi kwamba umenipa hii nchi na hayo uliyosema? Akaandaa sadaka, akamwambia aandae ambavyo Mungu amemwambia, na baada ya kuviandaa kama sadaka, anakaa muda mrefu mpaka anasinzia. Ila jioni inapofika, inapotokea wingu kama wingu tulilosikia katika somo la Injili, moto unakuja, moto mkali ukateketeza ile sadaka ya Abrahamu. Na kwa tukio hilo Mungu ameweka agano na Abrahamu, au amesimika hayo aliyomwambia Abrahamu kwamba yatakuwa hivyo. Zangu, hili ni agano zito ambalo Mungu ameweka na mwanadamu. Na hilo agano sio kwa ajili ya Abrahamu, ni kwa ajili ya uzao wake, ni kwa ajili ya vizazi vyote vya wanadamu. Na agano hilo litatimia kwa fumbo la Pasaka, ambalo Yesu badala ya kutolea tena sadaka za namna hiyo, anajitoa yeye mwenyewe, ambaye tumesikia anazungumzia tukio hilo na Musa na Eliya katika somo la Injili. Wapendwa ndugu zangu, sehemu ya kwanza ya somo hili, Abrahamu alifanya kama nilivyowaambia, safari yuko nchi ya ahadi na Mungu anamuonyesha, na baada ya Mungu kumuonyesha anamwamini na kuhesabiwa haki. Si ndugu zangu, tumekwisha kuanza safari kwa kuzaliwa hapa duniani. Kila mmoja wetu ameanza safari ya maisha. Lakini sana kwa kuwa tulianguka kwa anguko la wazazi wetu wa kwanza, kwa njia ya ubatizo tumeanza pia safari ya imani kama Abrahamu. Na Mungu ametupa ahadi. Lakini pia kwa maisha yetu, lakini sana kwa ubatizo tumeweka agano na Mungu. Agano hilo ni kubwa kwa sababu upande wa pili linamhusu Mungu mwenyewe na upande mmoja sisi wanadamu ambao tunapaswa kutegemezwa na Mungu mwenyewe.
Mungu baada ya kuweka agano hilo, yeye huwa habadiliki. Shida iko upande wetu. Na wakati mwingine tunaweza tukawa na maelezo kama ya Abrahamu, tunamwambia Mungu, hembu tujue kwamba umeweka ili agano na mambo hayo yatakuwa kama ulivyosema. Tunachopaswa kuiga, tuige pia upande wa Abrahamu, amemwamini Mungu. Pia tuamini. Tumekwisha kuanza safari ya maisha tangu tulipozaliwa, na zaidi mno tulipozaliwa katika ubatizo tumeanza safari ya agano. Lakini pia wakati wa Kwaresma tunarudi tena katika maagano hayo kwa kujiandaa kipindi cha Kwaresma kurudia tena yale maagano, na wengine wataweka wakati wa Pasaka. Tunachopaswa kufanya, tunapaswa kuwa kama Abrahamu. Abrahamu ametoa aliyoambiwa na Mungu na sadaka ikateketezwa. Sasa sisi pia wakati wa Kwaresma turudi tena katika utaratibu wa kumtolea Mungu. Mungu ameweka agano, lakini agano hilo sisi tunapaswa kuonyesha kwamba tumeungana naye au tumeridhia au tunamkubali Mungu, tunajikubali katika agano hilo kwa kumtolea Mungu sadaka. Ya kwanza ni sisi wenyewe kwa njia ya imani. Kuamini kwamba hiki ni Mungu anafanya na anafanya kwa ajili yetu na kwa ajili Abrahamu ameambiwa pia na uzao wake ambao ameonyeshwa utakuwa nyota. Kwa hiyo sisi imani yetu sio kwa ajili yetu sisi wenyewe tu, kwa ajili ya familia yako, watoto wako na majirani zako wachache, ni kwa ajili ya watu wengine wa sasa, watakao kuja na vizazi vingine. Kwa hiyo kama Abrahamu tujitahidi sana kwenda katika agano hilo. Jitahidi sana kwenda katika agano hilo tukimtolea Mungu sifa na shukrani kwa njia ya maisha yetu ya imani. Abrahamu ameonyeshwa nchi, sisi tumekwisha kuingizwa katika kanisa, tunaonyeshwa nchi ya mbinguni. Kadiri ya somo la Injili ya Luka tuliyosikia punde, sura ile ya 9 aya ya 28b hadi ya 36, Yesu amewachukua wanafunzi wake watatu, Petro, Yakobo na Yohane. Hawa wawili ni ndugu. Wakaenda katika mlima mrefu. Kule Yesu alikuwa anasali. Ameenda mahali pa pekee kwa ajili ya mambo ya pekee. Katika kusali huko tumeambiwa kwamba sura yake iling'aa, iling'ara. Aling'ara sura yake tofauti kabisa, na mavazi yake yaligeuka zaidi ya mtu yoyote angeweza kuyageuza katika ulimwengu huu, yakang'ara. Na akaonekana kule akiwa anazungumza na watu wawili, Musa na Eliya. Musa anaonyesha sehemu ya agano Torati ambayo Mungu aliweka na Abrahamu na taifa lote la Israeli. Eliya anawakilisha mafundisho yote ya manabii, unabii ambao Mungu alitoa katika agano la kale kwamba atawakomboa watu na atawaletea Masia, ambaye sasa ndiyo huyu ambaye wako naye kule mlimani. Zangu, kinachoonekana hapa ni kwamba Yesu kabla ya kuteswa kwake, ambako walikuwa wanaongea yeye na Musa na Eliya, aliwaonyesha wale wafuasi wake watatu waliopanda nao kule mlimani, aliwaonyesha utukufu wake wa mbinguni. Kwa sababu yeye ni Mungu, inawezekana. Yote yanawezekana, yote mema matakatifu kwa Mungu yanawezekana. Akawaonyesha huo utukufu atakao uingia au aliokuwa nao kabla ya kuteswa kwake. Na akiwa katika huo utukufu, Tuone kwamba ameufunua akawa na wale ambao wamekwisha kupita hapa duniani, Musa na Eliya, na wakawa katika huo utukufu ulikuwa unavuta na kufurahisha. Na tumesikia walivyokuwa wanaongea kuhusu atakavyokamilisha ukombozi wa wanadamu ambao Ibrahimu ameahidiwa kwa imani kama taifa teule. Wakiwa wanaongea kuhusu huo ukombozi atakaokamilisha huko Yerusalemu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake, wale wanafunzi watatu walikuwa katika usingizi. Walipoamka, walipokuwa katika mang'amng'amu, wakatoka huko wakamwona katika utukufu wake, walivutwa zaidi katika huo utukufu na kubaki. Wangependa wabaki tu pale, usingizi sasa kule, wanapenda wabaki katika huo utukufu. Ndiyo maana tumeambiwa Petro bila kujua alichokuwa anaongea akasema, akamwambia Yesu, naomba wajenge vibanda vitatu, cha Yesu mwenyewe, cha Musa na Eliya, ili waendelee kuona tu, waendelee kumuona Yesu katika utukufu wake. Kwa hiyo hawa wanatuhakikishia kwamba upo utukufu wa Mungu ambao Yesu amekwisha kuingia au yumo pamoja na wateule wake, na huo utukufu sisi unatuvuta kuwa kule kama hawa walivyovutwa kuwa katika huo utukufu wake ambao aliudokeza kabla ya fumbo la Pasaka. Na wakiwa katika hali hiyo ambayo inavuta, tumeambiwa lilitokea wingu jeusi likawafunika, na wakiwa katika hali hiyo ilitokea sauti ya Baba kutoka mbinguni ikatambulisha tena rasmi kama Yesu alivyotambulishwa wakati wa ubatizo wake kwamba huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Huyu ni mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na baada ya sauti hiyo walimuona Yesu kama alivyopanda naye, ameshatoka katika utukufu wake, amerudi katika mazingira yale waliopanda naye kuelekea mlimani kabla hajawafunulia huo utukufu wake. Wapendwa ndugu zangu, sisi wakati wa Kwaresma tunaalikwa tena kumwendea Yesu. Na tunapomwendea Baba anatuambia kwamba tumsikilize. Tusikilize yale yanayotufundisha kuhusu Baba, kuhusu yeye, kuhusu Roho Mtakatifu na kuhusu sisi wenyewe, yaani ukombozi wetu. Pende kumsikiliza. Wakati wa Kwaresma tujenge tena ile utaratibu au desturi ya kumsikiliza Yesu katika maandiko matakatifu. Iwe ni watoto, iwe ni wazazi, iwe ni vijana, tupende tena kumsikiliza Yesu katika maandiko matakatifu. Na tuelewe kwamba tunaposoma maandiko matakatifu, tunaposikia iwe ni katika misa au katika jumuiya ndogo ndogo au si wenyewe tunasoma na kutafakari, ni Yesu mwenyewe anaongea na sisi na tumsikilize. Na Baba ameweka uzito tupende kumsikiliza. Jambo lingine pia ambalo tunaweza tukalifanya katika kumsikiliza Yesu ni katika sala zetu. Wakati wa Kwaresma tumeaswa Jumatano ya Majivu kufanya mambo makuu matatu ambayo ni muhimili wa imani yetu. Toa sadaka ambaye ni matoleo mbalimbali ambayo tunafanya katika kanisa, lakini sadaka ya kwanza ikiwa ni sisi wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe tutakapokuwa tumejitoa hatutashindwa, hatutasita kutoa mambo mengine. Jambo lingine ambalo tunaaswa wakati wa Kwaresma ni kusali, ambalo ni msingi pia wa imani yetu. Mkristo bila sala sijui tutazungumzaje. Hata watu wengine ambao sio imani yetu wanaweza akatuita sisi ni wale wa kusala, wa sala, vitu vya namna hiyo. Na kusali inajumuisha maisha yote yanayohusu mambo matakatifu tunayofanya binafsi na kama jumuiya. Sala tunazosali, iwe ni sala za kanisa, sala za waamini, Ibada mbalimbali, na wakati wa Kwaresma ibada ya njia ya msalaba, lakini pia maisha ya sakramenti, maisha ya sakramenti. Jambo lingine ambalo tunafanya wakati wa Kwaresma, tuliambiwa Jumatano ya Majivu, ni kufunga, kwamba tunajinyima mahitaji yetu kwa kadiri ya utaratibu wa imani yetu, lakini ili tuweze kujinyima nafasi za uovu, tuweze kujitenga na dhambi. Hayo ndiyo ambayo Baba anapotuambia tumsikilize mwanaye, tunayafanya. Tukiyafanya hayatatusaidia tu wakati wa Kwaresma, yataendelea kutusaidia wakati wote wa maisha yetu. Tunapofanya hivyo, Baba anapotuambia tumsikilize mwanaye, anatuondoa katika maisha ya giza. Unajua, wakati wetu tunapoishi kuna mambo mengi ya giza, na waamini wengi hata ukisoma ujumbe wa Kwaresma wa Baraza la Maaskofu hapa Tanzania, wanatuambia kwamba Wakristo wanaenda kwenye ibada pengine asubuhi au muda fulani, lakini baadaye wanarudia pia mambo ya giza, ushirikina, waganga wa kienyeji, tafuta mahitaji yao kwa njia za giza. Na wengine hawaamini kwamba wanaweza wakafanya shughuli zao halali na vizuri wakafanikiwa bila kujishikashika kwenye mambo ya giza. Na hata wengine wanapopata matatizo ya kiafya, badala kwanza kuhangaika na huduma za afya, na wakati huo wanaendelea kumwomba Mungu, wanasahau hata huduma za afya, wanahangaika huku na huku. Wengine ni Wakristo, pengine tunasali au tuko maeneo mengine. Kwa hiyo tunaposikiliza sauti ya mwana wa Mungu inatuondoa katika mambo ya giza. Na pia wakati huu tunajua kwamba tunaendea uchaguzi, wengi wataua albino kama ilivyo desturi ya baadhi yao wakati wa uchaguzi. Tasikia mkono wa albino mmoja ameondoka nao, tasikia mmoja maarufu anasaidia watu ili waweze kuchaguliwa. Na sisi ambao tumekwisha kuelimishwa kwa njia ya kumsikiliza mwana pekee wa Mungu, tunadaiwa kirahisi badala ya kufanya uamuzi sahihi, kuchagua kwa haki, kwa mujibu wa taratibu, lakini pia kwa kuangalia, je, huyu tunayemchagua anastahili na atatusaidia na atasaidia taifa letu. Sasa hawa wanaohangaika kupata madaraka kwa njia za kishirikina hawatatusaidia popote, au wanatoa hela. Tunasikia kama mmesikia hata wiki hii mahali fulani kuna ambao wanapita huko na huko wanagawa hela ili baadaye wakati ukifika wachaguliwe, na wengine watawapa vikofia, vikanga na vinguo vidogo vidogo. Unapoteza haki msingi ya kwako mwenyewe, ya taifa zima, ya kata nzima, ya jimbo zima la uchaguzi kwa ajili ya vitu vidogo vya namna hiyo, halafu tunakosa huduma na mambo mengine. Kwa hiyo tunapomsikiliza sauti ya mwana pekee wa Mungu tunapaswa kubadilika. Sauti hiyo inatubadilisha kuondokana na mambo yasiyofaa, mambo ambayo yanatufanya tunawakatili wenzetu, tunakatili taifa yetu kwa kutokufanya uchaguzi kwa njia ambazo zinatakiwa, kwa kutokutenda haki, kwa kutokuwajibika katika familia zetu na katika taifa. Badala ya kutumia rasilimali zetu vizuri, zinatumika vibaya, wachache wanatumia, wachache wanatumia. Sasa swala kujiuliza, je, na hao hii sauti ambayo wanaambiwa waisikilize, wanaisikiliza kweli kwa makini, alafu wanatenda kwa haki kama Ibrahimu alivyo, Abraham anavyokuwa, anavyohesabiwa kuwa ana haki? Kwa hiyo tuangalie tena mazingira ya namna hiyo, wale ambao wanafanya vitendo hivyo ambavyo vinatuhadaa, ni sauti ambazo sio sauti ambayo Baba anatuambia kutenda mambo ya giza namna hiyo, tunahadaiwa, tunapotea, tunapoteza rasilimali, lakini kubwa tunapoteza imani yetu. Tunakuwa katika mikanganyiko ya imani tunapokuwa kwenye mambo ya namna hiyo. Katika somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 aya 17 hadi sura ya 4 aya ya 1. Paulo baada ya kuwahubiria Wafilipi na jumuiya mbalimbali za Kikristo, anawaambia wale Wakristo wamfuate yeye na wale ambao ni mfano sahihi wa imani, mfano sahihi wa maisha mazuri. Anawaambia kwamba waachane na wale ambao ni adui wa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao wanafuata mambo ya uharibifu. Anasema kwamba Mungu wao ni tumbo na utukufu wao ni katika fedheha ya dunia hii. Anaposema hivyo hamaanishi kwamba tuachane na mambo ya dunia hii moja kwa moja, kwamba kwanza anachowaambia kwamba wafuate jinsi walivyoelekezwa katika imani. Inaelekea hao pengine na sisi ni watu ambao walikwisha elekezwa katika imani, lakini wamefika mahali hawaendi tena kama walivyoelekezwa, wanafuata watu wengine ambao ni adui wa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao wanaendekeza mambo ya tumbo. Tumbo maana yake kula na kunywa tu. Kulikuwa na falsafa nyingi, walikuwa wanadanganya watu kwamba kula, kunywa, kufa kwaja, hakuna tena kitu kingine baada ya hapo. Hawa na falsafa namna hiyo. Kwa hiyo Paulo anawaambia kwamba hawa ni maadui wa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wao ni vitu vya dunia hii tu, utukufu wao ni katika fedheha. Ndugu zangu, sisi tunajua, tujue kwamba baada ya ulimwengu huu au juu ya ulimwengu huu yuko Baba ambaye anatuambia tumsikilize mwanaye wa pekee. Na yeye kadiri ya somo hilo la pili, tumeitwa ili tufanane na yeye sisi kama wana wa Mungu. Katika kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo tutafanana na yeye kama wana wa Mungu wenye urithi ambayo Ibrahimu ameahidiwa katika somo la kwanza au katika Agano la Kale. Kuna sisi ni wana urithi ambao tunaendea urithi huo ambao tunapaswa kuendea kwa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kumfuata vizuri na katika mafundisho sahihi. Haya ambayo Mtume Paulo anawaambia Wakristo wa Filipi, tunaambiwa na sisi kuna ambao ni wapotoshaji wengi katika ulimwengu huu ambao mafundisho yao yanaweza yakaonekana ya imani, lakini mahali fulani kuna kupotoshwa kwingi. Sisi tuenende kama mtume anavyosema, kadiri tulivyoelekezwa, kadiri tunavyoelekezwa katika imani yetu, mafundisho sahihi. Tuenende pia katika jamii kwa mambo mema na ya kweli ambayo tunafundishwa pia, sio tu na kanisa na jamii, yale ambayo ni sahihi na ya kweli na mema. Tuenende hivyo, tukijua kwamba mtume amaanishi kwamba tuachane na ulimwengu. Ulimwengu Mungu ametupa ni mambo mazuri yanatusaidia, lakini tuenende tukijua kwamba Mungu ni zaidi, imani yetu ni zaidi, ili tuweze kuishi katika ulimwengu huu, lakini tukisaidiwa na mafundisho sahihi. Yako mambo mengi ambayo yanatuchanganya hata kwa njia ya mitandao. Watu wengi wanalagaiwa kupitia mitandao, hata pia mambo ya kishirikina kulagaiwa kwa njia ya mitandao, na wanajikuta wanapata hasara kubwa katika maisha yao. Sisi tuwe makini, chochote tunachokutana nacho, Baba anavyotuambia tumsikilize Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kumsikiliza tutaweza kupita katika hayo yote ambayo tunakutana nayo. Familia zitapita salama. Tunajua kwamba tunakutana na magumu mengi katika maisha yetu, katika shughuli zetu. Tunakutana na wengi hawana kazi, hawana vibarua, wakiwemo pia watoto wetu hawajishughulishi, lakini wanatumia mtandao vizuri sana, pamoja na kwamba wanatuambia hawana kazi, hawajaajiriwa, na wanatumia kwa gharama kubwa.
Basi tunapomsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo tuliyeambiwa na Baba, atujalie pia kutumia mitandao vizuri, kutumia muda wetu vizuri, kufanya kazi kwa bidii, kuwa na bidii katika imani yetu, kuwasaidia pia watoto wetu wale ambao ni wazazi, ili katika ulimwengu ambao tunapitia kuna wapotoshaji wengi, watoto wasipotoshwe, vijana wasipotoshwe, lakini pia hata sisi wenyewe tusipotoshwe na mambo ambayo sio sahihi, yawe ni katika imani au katika mambo ya jamii, katika maisha ya jamii. Wapendwa ndugu zangu, tunapoambiwa na Baba mwenyewe tumsikilize mwanaye, anajua hali zetu. Hata sasa anajua hali zetu, anajua mapito tunayopitia, anajua magumu tunayokutana nayo, anajua pia pale ambapo tunakwamishwa, pengine yoyote ile, katika imani, katika jumuiya, katika juhudi mnazofanya, iwe ni hapa au sehemu nyingine, anajua. Kwa ndio maana anatuambia tumsikilize. Katika kumsikiliza atatusaidia kupata yale sahihi na kupita sehemu sahihi na kuishi salama, kuishi akitusaidia na akitulinda yeye mwenyewe. Tumuombe apokee mahitaji yetu na tupokee sisi wenyewe tunapomsikiliza mwanaye. Kwa jina la Baba na la Mwana